Wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijaletwa ila itupe mwongozo namna ambavyo tutakavyoishi katika huu ulimwengu na namna ambavyo tutakavyoondoka katika huu ulimwengu na hata maisha ya baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ni mwongozo, ina maslaha ya wanadamu ndani yake pale wanaposhikamana nayo. Na miongoni mwa hizo maslaha, kama vile ilivyokuja katika hadithi ambayo tumetangulia kuelezea, hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu iliyopokelewa na Imam Bukhari rahimahullah, ya masala ya mujahara, Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza mtu kuelezea ile maasi ambayo amefanya. Imamu Nawawi rahimahullah anasema ya kuwa na pale mtu atakapokuwa ni mukhlis na ile tauba, ile maasi ambayo amefanya, ikawa yuko ni mukhlis kwa kuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataendelea kumsamehe. Lakini tufahamu ya kuwa leo ikiwa mtu atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, alafu kisha aje aelezee watu, ile msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala inafutwa. Na hii ni hatari ya almujahara bil ma'siya, ni hatari ya mtu kuelezea ile maasiya ambayo amefanya. Na anasema Imam Nawawi rahimahullah, miongoni mwa hikma, wallahu alam, ya kukataza mtu kutozungumzia yale ambayo ameyafanya ni mtu kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi. Huyu Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ambao ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam anamwambia Mwenyezi Mungu, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwa as-sami'ul alim. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, pale yule mwanamke alipotaka wafanye naye uchafu, Nabii Yusuf alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe asifanye uchafu na yule mwanamke. Akamwambia Mwenyezi Mungu, usiponihifadhi na ukaniepusha, mimi nitakuwa miongoni mwa wajinga, yani nitafanya hiyo maasi. Mwenyezi Mungu anasema fastajaba lahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu Mola wake akajibu dua yake, fasarafa anhu kaidahunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwepusha na vitimbi ya yule mwanamke. Kwa hiyo huyu ambaye ameasi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoelezea ile maasi ambayo ameasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba anamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachukua ya kuwa ni jambo ambalo ni nyepesi wala haina uzito aina yoyote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa tuogope adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni dhambi ndogo tuogope, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahi kumwadhibu mwanamke kwa sababu ya paka. Paka alimfungia paka ndani ya nyumba asiweze kumwacha aende atafuta chakula, wala asimpe maji akanywa. Yule paka ikawa anakula udongo mpaka akakufa. Paka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwadhibu. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala aliwahi kumsamea mwanamke ambaye tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana zania, alikuwa ni mwanamke ambaye ni mzinifu, lakini aliteremka kwenye kisima akachota maji akampa mbwa, sio mwanadamu, alimpa mbwa maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamea, akamhurumia, akamuingiza katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mwanamke mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsamea madhambi yake kwa sababu ya tende moja. Huyo Mwanamke alikuwa ni maskini, akaletewa tende tatu, na alikuwa na watoto wawili, akampa kila mmoja tende moja moja, akabakia na tende moja. Wale watoto wakakula haraka haraka, wakamaliza kama vile ilivyokuwa kawaida watoto. Ikawa wanataka ile tende moja, yule mama akawatizama, kwa sababu mama ni mwenye rahma na mwenye huruma, akawatizama wale watoto, akakata vipande viwili ile tende, akampa mtoto mmoja kipande kimoja na mtoto mwingine akampa kipande kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhurumia na akamuingiza katika janna. Kwa hiyo waweza ukafanya kitendo kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuhurumia akakuingiza katika janna. Na hivyo hivyo waweza ukafanya kitendo kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakukasirikia na akakuingiza katika adhabu. Na kama tulivyotangulia kusema, miongoni mwa mambo ambayo yanakithiri katika wakati huu na watu wakifanya ni mambo ya kawaida, ni watu kuzungumzia maasi ambao wamefanya. Sasa ikiwa wewe mwenyewe umekatazwa kuzungumzia yale maasi ambayo wamefanya, seuze ile maasi ambayo labda mtu mwingine amefanya. Kwanza labda una uhakika nayo, na hata kama una uhakika nayo, wewe wazungumza vipi? Wazungumzia kama nani? Fulani kafanya kadha na kadha, na hata ushahidi niko nayo. Sasa ushahidi huo ambao uko nao, waonaje ifike wakati wako ukufe katika ulimwengu, alafu ushahidi huo unaenda nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ikhwati fillah, na ndugu zangu katika Uislamu, hata kama mtu amesilimu, usielezee yale maasi ambayo umefanya katika wakati wako wa ujahilia. Nyamaza. Tayari umesilimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusamea yale madhambi ambayo umeyafanya, kama ni miaka 40, 50. Na baadhi ya watu tutawapata hata msikitini, mtu anasema, anataja yale mabaya ambayo aliyafanya, alafu kisha anasema lakini siku hizi nimefanya tauba, siku hizi mimi naswali. Lakini huku anatangulia kuambia watu namna ambavyo alivyokuwa mbaya. Tunaona hata katika vipindi za television, mtu akiletwa kuna kipindi fulani, bwana mmoja K24, bwana mmoja kule Nairobi, inaelezwa namna ambavyo alivyokuwa mvutaji bangi na alivyokuwa muhuni, alafu sasa hivi ndio muadhin wa misikiti. Haifai kueleza yale mabaya ambayo mtu ameyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza na amesema kuwa watu wote wanasamewa ile mtu ambaye anaelezea yale maasi ambayo aliyafanya. Kwa hiyo tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu.